Hii ni mara ya kwanza tunapata rais mwanamke kwa Tanzania, lakini pia kwa Afrika Mashariki.
Na kwa sababu SGR ni mradi mpya.
Leseni ambazo tumezitoa zimeongezeka kwa asilimia takriban 23.4.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, LATRA. Leo tunakuletea makala maalum ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani, tukiakisi mafanikio ya LATRA yaliyochagizwa na uongozi mahiri na hodari wa Rais Dr. Samia. Msimulizi wa makala hii ni mimi Glory Titus. Karibu. Miaka mitatu imetimia tangu serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuingia madarakani. Ilikuwa Ijumaa Machi 19, 2021 ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuanza kuongoza serikali ya awamu ya sita. Siku hii ilikuwa ya kihistoria kwa Tanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mwanamke wa kwanza kuwa rais.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Imekuwa ni miaka mitatu yenye matokeo chanya kwa taifa, hasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya jitihada za makusudi za kujenga Tanzania mpya kwa kuweka mbele vipaumbele vya kitaifa kwa maendeleo ya nchi na kusisitiza uzalendo, kuleta umoja, mshikamano, kushirikisha wadau wa maendeleo na kufanya kazi kwa bidii. Kupitia Wizara ya Uchukuzi inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi, akisaidiwa na Mheshimiwa David Kihenzile, Naibu Waziri wa Uchukuzi, Profesa Godius Kahyarara, Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi, na Dr. Ali Possi, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi. Mheshimiwa Rais ameweka mazingira mazuri na uwezeshi ya uwekezaji na ubunifu wa hali ya juu katika udhibiti wa usafiri ardhini, hali inayochangia kuongeza uwekezaji, kuboresha huduma za usafiri wa abiria na mizigo, na kuwezesha mitaji kuwa endelevu kwa wasafirishaji. Mtazamaji, CPA Habibu Juma Suluo ni mkurugenzi mkuu wa LATRA na hapa anaelezea kwa kina miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uzima, afya na fursa ya kushiriki katika kutambua mafanikio ya miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo imefika miaka mitatu tangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoapishwa siku ya Ijumaa ya tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021 kuwa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni mara ya kwanza tunapata rais mwanamke kwa Tanzania, lakini pia kwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ilikuwa ni historia, na sasa tunapata fursa ya sisi LATRA kueleza mafanikio yetu ndani ya awamu hii ya sita ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka baada ya Mheshimiwa Rais kuapishwa, kauli mbiu yake ikawa kazi iendelee. Pale manake kila mmoja alifurahi kwamba kumbe tuendelee na kazi, kwa sababu kwenye mabadiliko yoyote watu wanakuwa na wasiwasi, hivi baada ya Mheshimiwa Rais inakuwaje? Baada ya muda akaja na falsafa ya R4, 4R, akazungumzia masuala ya reconciliation, akazungumzia masuala ya resilience, akazungumzia masuala ya reform, akazungumzia masuala ya rebuilding.
Hii falsafa amekwenda nayo na sisi LATRA imetusaidia sana.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia ndani ya miaka mitatu ya uongozi wake amefanikiwa kuteua viongozi mbalimbali ambao watamsaidia kazi kutokana na taaluma zao. Mmoja ya wateule wa Mheshimiwa Rais ni Profesa Ahmed Mohamed Ame, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya LATRA.
Kwa hiyo tumshukuru pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kumteua mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, Profesa Ahmed Mohamed Ame. Profesa Ame aliteuliwa tarehe 15 Januari 2023, na kufuatia uteuzi huo wa mwenyekiti wa bodi, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa aliteua wajumbe wa bodi na aliteua wajumbe 6. Kwa hiyo bodi yetu ina wajumbe 7. Kwa hiyo alikuja akaizindua bodi hiyo mwezi Julai mwaka huu 2023. Tunashukuru sana, tunayo bodi mahiri, mwenyekiti mahiri kabisa Profesa, na wako wanasheria wabobezi kwenye bodi yetu, wataalamu wa fedha, wataalamu wa masuala ya bima, masuala ya uhandisi. Kwa hiyo tunaye bodi iliyo makini na ninashukuru sana, bodi yetu inatuongoza vizuri, inatusimamia vizuri na tunaona kwamba taasisi yetu inakwenda vizuri. Na ndio maana katika bodi hii ili ni kipindi ambacho ilionekana kwamba tunahitaji kufanya mapitio ya muundo wa LATRA ili kuhakikisha tunakuwa na kile kitengo cha usafiri wa waya uwe rasmi. Iko kwenye sheria, lakini wakati wa muundo wa mwanzo haikuwepo. Kwa hiyo haya ni mafanikio.
Mtazamaji, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipa LATRA jukumu la kudhibiti usafiri wa ardhini. Katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia, LATRA imefanikiwa kuongeza utoaji wa leseni za usafirishaji kwa asilimia 23.4.
Sisi kikubwa tunachofanya katika kazi yetu, tunatoa leseni, tunahuisha leseni, lakini pia tunafuta leseni au vibali. Katika kutoa leseni ili inakuwa ndo nyenzo yetu sasa ya kusema huyu tunamdhibiti. Wakati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiingia madarakani, tulikuwa tumetoa leseni katika ule mwaka 21 230,253. Leo tunapoadhimisha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumetoa leseni 284,158. Hii ni nyongeza ya leseni ya 53,905 sawa na asilimia 23.4. Maana yake nini? Uchumi wetu umekua. Watu wameweza kuingiza magari zaidi ya 53,000. Na maana tukazipa leseni. Na haya tunazungumzia yale ambayo tunayadhibiti yafanya biashara ya abiria na yale ambayo yanatoa huduma ya kusafirisha mizigo. Lakini kwenye usafiri huu wa barabara pia tumeboresha usafiri wa mijini. Wananchi wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine na wanalipa nauli. Wakati serikali inaweka juhudi ya kujenga miundombinu ya barabara, sisi barabara zinapomalizika tunaanzisha ruti. Tumeona juhudi kubwa sana ya Mheshimiwa Rais katika ujenzi wa barabara, na kila barabara zilivyomalizika tulianzisha ruti ndefu mpaka kilomita 40 katika mji wa Dar es Salaam. Arusha pia kuna njia za mzunguko kule tumeanzisha, Dodoma kadhalika, ukienda Mwanza na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tumeboresha pia usafiri wa umma kwa kuanzisha ruti ambayo mwananchi akipanda au abiria anapopanda chombo kile cha usafiri anaweza akasafiri akaenda umbali mrefu, kwa badala kulipa nauli mara mbili analipa nauli mara moja na anafika sehemu anakokwenda.
Kwa kipindi cha hivi karibuni, serikali kupitia LATRA imefanikiwa kupunguza madhara makubwa ya ajali za barabarani kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kuwasajili na kuwathibitisha madereva wa vyombo vya moto kibiashara.
Tuna jukumu jingine ambalo tunalifanya kwa mujibu wa sheria la kuthibitisha madereva, lakini tunaanza kwa hatua. Hatua ya kwanza inakuwa ni kuwasajili. Hadi kufikia mwezi huu wa tatu 2024, jumla madereva 21,422 wameshasajiliwa na mamlaka, Na baada ya usajili wako ambao wajitokeza kuja kwa ajili ya kutahiniwa, kuthibitishwa kama kweli madereva ambao ni wana uwezo wa kuendesha magari ya mizigo, magari ya abiria na kadhalika. Kwa kati waliokuja kutahiniwa hapa ni madereva wapatao 2054 ambao wamefaulu mtihani na kupatiwa vyeti. Kwa hiyo hao tayari sasa wanaweza kuendesha magari yote kwa kama madereva halali. Lakini bado mamlaka inaona jitihada za kuongeza kuhamasisha wengine ambao wamesajiliwa lakini hawajafanya mitihani, lakini pia hata ambao hawajasajiliwa. Na hapa nitoe wito kwamba madereva wote ambao magari yote ya kibiashara watakiwa kwanza wasajiliwe mamlaka, alafu wathibitishwe kwa kufanya mtihani. Kwa hiyo huu ni wajibu wa kila dereva ambaye anaendesha magari ya biashara, na sisi kama mamlaka sasa hivi tunaongeza jitihada za kupanua wigo wa huduma zetu. Na sasa hivi tumeshaandaa vituo vipatavyo 13. Tunatarajia kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha, kwa maana ya Juni 30, basi mikoa yote iwe na vituo vya kuwatahini hawa madereva. Na baada ya hapo nafikiri tutaanza kuweka ukomo kwa madereva ambao hawajasajiliwa, ambao hawajathibitishwa, wasiruhusiwe kuendesha haya magari. Lakini pia kati ya wale ambao tumewathibitisha na kwa vyeti, madereva 1216 tumewasajili kwenye mfumo wa kufuatia mwendo wa mabasi, yani VTS. Sasa hawa ni madereva wa mabasi ambao sasa hivi hawezi kuendesha basi mpaka awe amesajiliwa, kwa maana kupewa kifaa cha utambuzi ambacho akiingia ndani ya basi ana punch kwenye eneo fulani, eneo maalum, alafu mfumo unamtambua kwamba aliyeingia kwenye basi sasa hivi ni fulani. Kwa hiyo safari nzima tunajua kwamba dereva fulani ndio kwenye gari. Inasaidia sana hii pia kuwatambua madereva, lakini pia kutokea tatizo labda tukio ambalo tunatarajia kama ajali, tunaweza kutambua kwamba ni dereva fulani ambaye alikuwa akiendesha gari fulani.
Urasimishaji wa baadhi ya taaluma hapa nchini ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekuwa akiifanya katika miaka mitatu ya uongozi wake. Wahudumu wa vyombo vya moto kibiashara wamerasimishwa kwa kupatiwa mafunzo kwa ushirikiano wa LATRA, Chuo cha Elimu ya Biashara CBE na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT.
Kingine ambacho tumeanza hasa katika huu mwaka wa tatu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mujibu wa sheria yetu inatutaka sisi tuwasajili wahudumu. Leo ukisafiri kwa ndege utakuta wale hostess wanakuelezea ile huduma ya kwenye ndege, mikanda ya usalama, baadaye wanatupa zile viburudisho, kama kuna tatizo lolote huduma ya kwanza wanatoa. Lakini kwenye usafiri huu wa mabasi hakukuwa na hii huduma. Kwa hiyo tulichofanya katika sasa hivi tumeshirikiana, tulitangaza kwenye magazeti na tukaalika taasisi za elimu ili watushirikiane na sisi kuandaa syllabus au muhtasari wa kufundishia. Wakajitokeza taasisi mbili, Chuo cha Elimu ya Biashara Dar es Salaam na NIT, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Na hawa tumeweza kukaa nao na tukatengeneza mtaala wa kozi fupi ya masaa 60 ambayo inafanyika kati ya siku 5 mpaka 7, na baada ya hapo wale wahudumu wa vyombo vya usafiri wanapewa vyeti. Tumeshaanza hizi kozi zimeanza na tunatarajia sasa tutaanza kutoa vitambulisho vyao. Wanapokuwa kwenye hivi vyombo vya usafiri watakuwa wanavivaa vitambulisho vya LATRA ili na wao sasa waanze kuleta ubora wa huduma kama ambavyo tunaona kwenye ndege. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tumefanya katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na wananchi wataanza kuona mabadiliko kwa sababu hizi kozi zinaendelea sasa hivi tunavyozungumza, na tunaanza kuona kwenye makampuni wako hawa watumishi ambao tumewapatia haya mafunzo.
Kurejeshwa kwa ratiba za safari za saa 24 na serikali ya awamu ya 6 kumerahisisha maisha kwa kiwango kikubwa sana, kwani abiria wanasafiri muda wote na pia kuchangia ukuaji wa uchumi wa wananchi.
Hii mtakumbuka katika miaka 1990 kulitokea zuio la mabasi kusafiri usiku kwa sababu za kiusalama kutokana na ajali ambazo zimetokea. Lakini mtakumbuka tarehe 28 Juni mwaka 2023 wakati wa kuahirisha mkutano wa 11 wa bunge la 12, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza serikali kuondoa zuio la mabasi kusafiri usiku, na alitoa maelekezo kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na Wizara ya Uchukuzi Waandae utaratibu ambao utawaruhusu wale wanaotaka kusafiri usiku waanze kusafiri usiku. Niseme kwamba tulishiriki na sisi, tunasema Wizara ya Uchukuzi na sisi ni sehemu ya Wizara ya Uchukuzi. Tulikaa katika vikao kadhaa, lakini kikubwa tuliwashirikisha wadau ili kuangalia hayo mahitaji na kuangalia pia wadau wanasema nini. Na kitengo chetu cha utafiti kilifanya tafiti ndogo. Tarehe 28 mwezi wa 9 2023, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi na mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sajini mbunge alitangaza kuanza kwa ratiba za safari za usiku kuanzia tarehe 1 Oktoba 2023. Na sisi LATRA kwa sababu tulishafanya maandalizi, tulianza kutoa ratiba hizo, na sasa hivi mabasi yanasafiri usiku na limeleta furaha kwa watumiaji wengi na imesaidia hata watu wenye dharura. Inapotokea labda dharura za kusafiri, sasa hivi mtu anapanga tu aondoke saa ngapi, anaendelea na safari yake. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweka historia hii ya kurejesha ratiba za safari ya usiku. Pamoja na kwamba LATRA haikuwa na zuio kwa sababu ilikuwa ni sababu za kiusalama, mazingira yamekuwa mazuri katika nchi yetu, teknolojia imekuwa nzuri. Siku hizi habari inatokea mahali popote inafika kwingine. Na watu sasa hivi wasafiri tena na fedha. Zamani watu walikuwa wanasafiri na fedha, wanaporwa kwenye mabasi. Siku hizi watu wanalipa kwa simu, wanalipa moja kwa moja kutoka benki. Barabara, miundombinu yetu imeboreka sana. Kwa hiyo hizi zote ni juhudi za serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mtazamaji, wananchi wanazungumzia vipi uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia yale aliyofanikisha LATRA?
Yaani tunamshukuru Mama Samia kwa nyie LATRA kutufuatilia kama sisi nani raia, kutufuatilia hivi, kuwahamasisha madereva wasimame vituoni, wasitulipishe nauli na watushushe kituoni, sio nyuma ya kituo. Na unakuta kituoni hapo na hapo, lakini unalipishwa 1000 badala ya 500. Kwa hiyo tunashukuru Mama Samia kwa kufuatilia hivi LATRA, na nyie tunawashukuru sana. Muendelee kufuatilia madereva wasituonee kwa hivyo.
Ningependa kukupongeza wewe mkurugenzi wa LATRA kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba abiria na raia wa Tanzania tunakuwa salama wakati wote. Kweli ninavyokuona huko hapo hujalala, mimi binafsi nafarijika. Nafikiri pia hata abiria ambao tuko kwenye safari hii tunafarijika kuona serikali inatujali na inahakikisha tunasafiri salama, na nimeona unajaribu kucheki kila kitu, leseni na nini na nini, kila kitu kuhakikisha kwamba tunaenda salama.
Serikali ya awamu ya sita inafanya jitihada za makusudi za kuwasogezea wananchi huduma za kijamii ili wasipate tabu wanapotumia huduma hizo. Serikali kupitia LATRA imefanikiwa kusogeza huduma za usafiri ardhini kwa kuongeza ofisi za mamlaka katika wilaya mbalimbali hapa Tanzania bara.
Katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya rais wetu, rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, sisi kama mamlaka tumejitahidi sana kujitanua kuweza kuhakikisha tunafikia wananchi katika maeneo yote. Mama anajitahidi sana kupitia Wizara ya Ujenzi kuhakikisha miundombinu ya barabara inafikika. Sasa baada ya miundombinu ya barabara kufikika, basi hata huduma kwa wananchi inabidi tufikishe huduma katika maeneo husika. Kuna sehemu ambazo huduma tulikuwa tunatoa kupitia mikoa, lakini kuwafikia wale wananchi husika ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo ilitulazimu sasa tuweze kuanza kufungua ofisi katika kila wilaya. Sisi kama mamlaka tunatakiwa tudhibiti usafiri wa ardhini. Kuna usumbufu wa wananchi wa chini huwa wanaupata. Kwa mfano swala la kupanda nauli kiholela. Sisi ndo kuweza kuwatetea wale watu wa chini ambao wanatumia huduma hizi za usafiri, lakini wanaweza kupata huduma za usafiri kwa bei ya juu tofauti na maelekezo ya serikali. Sisi tunatekeleza maelekezo ya serikali katika hii sekta ya usafiri. Kwa hiyo kuwa na ofisi za wilayani ina maana hata kama mtu atakuwa amepandishiwa nauli na akajua kabisa kwamba LATRA wametangaza labda shilingi 3,000, lakini mimi nimetoza 5,000, awe na access ya urahisi hata mwananchi wa chini kuweza kufika katika ofisi zetu na kuweza kulodge hiyo complaint yake na kuweza kuhakikisha sisi kama mamlaka tunaweza kulifanyia kazi. Kwa tumefungua ofisi katika wilaya ya Ifakara, tumefungua ofisi katika wilaya ya Kahama, tunatarajia kufungua ofisi wilaya ya Nzega, tumefungua ofisi Tegeta, tumefungua ofisi Mbagala, na kwa kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia kuendelea huko mbele ili kuweza kutekeleza nini mama anakitaka kwamba kila mmoja aweze kupata huduma, basi tunahakikisha kuweza kuhakikisha tunafikisha huduma kuwafikia wananchi wa chini kabisa katika kila wilaya.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia amejipambanua vyema katika kukuza sekta ya utalii nchini. Serikali kupitia LATRA inafanyia kazi uwepo wa usafiri wa waya ambao utakuwa ni kivutio kikubwa kwa watalii wanapotembelea nchini.
Katika kipindi cha awamu ya sita, mamlaka baada ya kupewa jukumu hili imefanya kazi mojawapo ya kufuatilia usafiri huu na mahitaji yake hapa nchini, na yote haya ikiwa ni mafanikio ya Mheshimiwa Rais. Na kama mamlaka tulianza kwanza kwa kuangalia mahitaji yake yakoje hapa nchini. Kwa hiyo mamlaka ilifanya kazi kubwa ya kupitia maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kutumika kwa ajili ya usafiri huu na kukutana na wadau mbalimbali. Baada ya kufanya kazi hiyo kulikuwa na mwitikio mkubwa wa wawekezaji wa ndani na wa nje. Na kimsingi tumeona uwekezaji mkubwa wa ndani wa Tanzania wenyewe ambao wameonyesha nia yao pia kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Na wawekezaji hawa wamelenga katika maeneo ya utalii, lakini pia katika maeneo mengine ya kuwahudumia wananchi ambao wangelipenda kuwa na usafiri huo kama maeneo ambayo wao wenyewe wangelipenda kwenda tu kwa ajili ya burudani na maeneo kama hayo, ambayo tuliona kwamba kuna mwitikio mkubwa hasa kwenye maeneo ya wenzetu wanaosimamia misitu TFS, ambao wameonyesha nia kubwa pia kuwekeza kwenye maeneo hayo, lakini na maeneo ya utalii. Kama tunavyofahamu kwamba awamu ya sita imepata mafanikio makubwa sana katika eneo la utalii, na ili kuweza kuongeza tija kwenye utalii, tunaona kwamba wako wawekezaji wengi ambao wameanza sasa kuangalia pia eneo hilo la usafiri wa waya katika maeneo ya utalii, kwa sababu kuna watalii wa aina mbalimbali. Kuna watalii ambao kwa sababu za kiafya ama kwa sababu ya muda mfupi walio nao, kuna maeneo ambayo wangelipenda kwenda kwa usafiri wa haraka kidogo kulingana na ratiba zao au mambo mengine ambayo yanaweza kafanya wasiweze kwenda hayo maeneo kwa miguu kwa sababu aidha muda walionao au pengine pia hali zao za kiafya. Katika kipindi hiki pia mamlaka imefanya jitihada za kuangalia wenzetu wanafanyaje kwenye nchi zingine, na tukapata pia uelewa katika baadhi ya nchi. Kwa mfano nchi ya Korea kule usafiri huu unatumika vizuri. Na katika hatua ambayo sasa tumefika ni katika suala la kuandaa kanuni ambazo ni za Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya uchukuzi. Na baada ya zoezi hilo kukamilika, basi itakuwa limetoa uwanja mpana kwa ajili ya wawekezaji kuanza sasa kuwekeza, kwa sababu tunafahamu kwamba kanuni ndio ambazo zinaweka utaratibu kwamba usafiri huu ufanyike namna gani, mambo gani ya kiusalama ya kuangalia na mambo mengine yote. Kwa kanuni zile zitakapokamilika, basi wawekezaji wote watakuwa wamepata utaratibu halisi.
Ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa SGR ni mradi mkubwa unaotekelezwa na serikali ya Tanzania. LATRA kama mdhibiti anafanya nini kuhakikisha mradi huu unamalizika mapema iwezekanavyo, lakini pia unakuwa na tija kwa taifa?
Ushiriki wa LATRA katika kudhibiti mradi huu wa SGR unaingia katika sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017, sheria ambayo imempa LATRA mamlaka ya udhibiti, na kwa sababu SGR ni mradi mpya na wa kitaifa, vile vile tunaongozwa na kanuni za reli za mwaka 2018, kanuni ya Approval of New Works and New Rolling Stock ambayo inaeleza kuanzia kanuni ya 4 mpaka ya 6 namna gani ambavyo miundombinu mipya inavyojengwa au kama kuna mitambo au rolling stock mpya zinavyoletwa katika operation, jinsi ambavyo regulator kwa maana ya LATRA ataingia na kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwenye mradi huu wa SGR, kwa kuwa ni mradi mpya, sisi kama wakaguzi na wadhibiti wa usalama na uchumi katika mradi huu tunaanzia kazi yetu Kwenye kukagua ujenzi, lakini vile vile na utoaji wa huduma kwa maana ya operation. Kwenye ujenzi huku tuna jukumu la kuangalia tracks kwa maana ya njia, lakini vile vile tuna jukumu la kuangalia structures kwa maana ya madaraja, hizi viaducts, vituo, maandaki na makalavati. Lakini vile vile tunaangalia maeneo ambayo yametengwa maalum kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko, tunaita slope protection areas, na vile vile tunakwenda kuangalia maeneo mengine ambayo kiusalama tunaona yanaweza yakawa na athari za moja kwa moja au za muda mrefu katika utoaji wa huduma. Hivyo tunachokifanya ni kujiridhisha kwamba vyote vilivyotengenezwa na vyote vilivyowekwa kwenye mradi huu vimewekwa kwa mujibu wa viwango na makubaliano ambayo yaliingiwa awali kati ya mkandarasi, mhandisi mshauri na mmiliki wa mradi kwa maana ya TRC. Na baada ya kufanya ukaguzi huo na kujiridhisha, kuna maoni ambayo tunayatoa kama wakaguzi kwamba katika kuboresha usalama, ili baadaye tunapokuja kuanza kutoa huduma, huduma ziweze kutolewa katika viwango vya ubora na usalama. Kwa kifupi, hayo ndio majukumu yetu hasa kwenye swala lile la SGR linapokuja kwenye masuala ya miundombinu na usalama.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia anasisitiza matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika kuwahudumia wananchi kwa haraka na urahisi zaidi. LATRA imejipambanua vyema katika matumizi ya mifumo mbalimbali katika utoaji wa huduma zake. CPA Suluo anafafanua matumizi hayo.
Eneo ambalo pia tunampokeza Mheshimiwa Rais kwa kutuwekea mazingira mazuri tukaweza kutekeleza ni matumizi ya TEHAMA. TEHAMA hasa kwenye utoaji wa huduma. Leo sisi Watanzania hawahitaji kuja kupata huduma zetu kwa kuja hapa ofisini. Wanafanya maombi yao kwa njia ya mtandao, wanapata majibu yao kwa njia ya mtandao, wanalipa kwa njia ya mtandao. Na tunakwenda sasa kuondoa masuala hata ya kuprinti zile leseni, watakuwa wana print wenyewe na kubakia nao kule. Ni hii tunaelekea kwenye kufanya marekebisho ya sheria ili iwe rahisi. Lakini pia tuna huu mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa magari, VTS, Vehicle Tracking System. Tunavyozungumza hivi ni zaidi ya magari 10,169 yameunganishwa kwenye huu mfumo. Eneo lingine ambalo ni la mafanikio makubwa sana katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na sisi tunajivunia mno, ni matumizi ya tiketi mtandao. Leo hii Watanzania wanasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi, lakini wanajikatia tiketi kwa njia ya kielektroniki. Tumepeleka taarifa karibu zaidi kwenye mikono ya watu. Unatumia simu janja, unaweza kupata taarifa ya leseni, unaweza kupata taarifa ya nauli kwa kutumia simu janja. LATRA app inaitwa hiyo. Simu za Android sasa hivi tumeshamaliza, tu kwenye simu za iOS. Kwa hiyo Watanzania kwenye simu za Android, nenda changia LATRA app, uipakue, uendelee kuangalia taarifa.
Mtazamaji, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumpe maua yake kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kuboresha sekta hii adhimu ya usafiri ardhini hapa nchini. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi na amefanikiwa kuliongoza vyema taifa la Tanzania na ameifanya miaka yake mitatu ya uongozi kuwa na hadithi nzuri ya mafanikio ya kila sekta hapa nchini. Mtazamaji, kwa nukta hii ndiyo mwisho wa makala hii maalum ya mafanikio ya Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Usisite kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kwa anwani ya www.latra.go.tz. Ulikuwa nami Glory Titus. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.